Filamu inaanza kwa kuonyesha familia ndogo inayojumuisha baba anayeitwa Johnny, mke wake Rachel na mtoto wao mchanga wa mwezi mmoja Ellie. Wamehamia hivi karibuni kwenye ghorofa mpya. Wanapowasili katika nyumba yao mpya, wanaanza mara moja kupanga vitu vyao.
You need a cheat sheet, so you cute the little munchkin, I can't even tell you.
Ghafla kengele ya mlango inalia. Inatokea kuwa ni mjumbe wa usafirishaji. Mjumbe huyo analeta masanduku kadhaa yaliyotumwa na mama yake Rachel. Johnny anachukua vifurushi hivyo haraka na kuvifungua pamoja na Rachel. Ndani yake wanakuta vifaa vingi vya watoto. Rachel anagundua kuwa vitu hivi hapo awali vilikuwa vya mtoto marehemu wa dada yake Vivian. Wakati huu Vivian anapatiwa matibabu katika taasisi ya magonjwa ya akili kutokana na kifo cha kusikitisha cha mtoto na mume wake ambacho chanzo chake bado hakijajulikana. Miongoni mwa rundo la vitu vya mpwa wake, Rachel anagundua kitabu cha zamani. Katika moja ya kurasa zake kuna wimbo wa kubembeleza lullaby, lakini hawezi kuusoma kwa sababu maandishi hayo yameandikwa kwa Kiebrania. Bahati nzuri, Johnny aliwahi kusoma Kiebrania, hivyo anasoma mashairi hayo kwa sauti. Anaeleza kuwa wimbo huo ni Zemer, aina fulani ya wimbo wa kubembeleza. Baada ya hapo, Rachel na Johnny wanarudisha kitabu hicho pamoja na vitu vingine vya mtoto.
We got
We don't need a lullaby.
Miezi 6 baadaye, Rachel na Johnny wanaonekana wakiwa na shughuli nyingi za kumtunza Ellie ambaye sasa ana umri wa miezi 7. Hii ni hatua ngumu kwani Ellie ana usumbufu sana, analia kila wakati. Pamoja na hayo, yeye na Johnny wanaendelea kuwa na uvumilivu katika kumtunza mtoto wao. Katika hatua hii, Rachel anapaswa kuhudhuria maonyesho ya sanaa yaliyoandaliwa na Johnny, lakini kwa sababu Ellie haachi kulia, anaamua kubaki nyumbani huku Johnny anaenda peke yake kwa shingo upande, huku Rachel akibaki kumtunza Ellie.
Okay.
Bye.
All right.
Look at the bird. Look at the bird.
Kuanzia asubuhi mpaka usiku, Ellie anaendelea kulia na kukataa kulala. Hii inamfanya Rachel ashindwe kukamilisha kazi yoyote nyumbani. Wakati anachukua mashuka kabati la Ellie, anaangusha kwa bahati mbaya kile kitabu cha nyimbo za kubembeleza kilichokuwa cha Vivian hapo awali. Anakumbuka kuwa kina wimbo wa kulalia. Kwenye ukurasa wenye wimbo huo, anaona kuwa Johnny ameandika tafsiri yake, hivyo anachotakiwa kufanya ni kuuimba kwa melodi sahihi. Rachel anaanza kuuimba wimbo huo wa kubembeleza akitumaini kuwa hatimaye Ellie atalala. Kimuujiza, hatimaye Ellie anaacha kulia na kulala fofofo mara moja.
You did it.
Umefanikiwa. Shukrani kwa wimbo huo, Ellie halii tena na hatimaye Rachel anaweza kupumzika kwa amani. Muda fulani baadaye, Johnny anarudi kutoka kwenye maonyesho yake. Rachel anamwambia Johnny kuwa shukrani kwa wimbo wa kubembeleza kutoka kwenye kitabu cha Vivian, Ellie ameweza kulala vizuri na kuacha usumbufu. Kwa hilo, hatimaye wanapata muda wa faragha kuwa pamoja. Usiku huo, wakati Rachel na Johnny wakiwa wamelala, Rachel anastuka kumwona mwanamke mzee wa kutisha amesimama kando ya kitanda cha Ellie. Anaharakisha kwenda kwenye chumba cha Ellie, lakini hamkuti mtu yoyote hapo. Asubuhi iliyofuata, Rachel na Johnny wanaoga pamoja. Wakati wanakaribia kuanza tendo la ndoa, Johnny anashtuka
anapoona umbo la mwanamke mzee anayefanana na mchawi amesimama nyuma yake. Bila kujitambua, Johnny anamsukuma Rachel, jambo ambalo linamfanya Rachel amkasirikie. Rachel anaenda kwenye duka la vifaa vya watoto kununua kamera mpya ya kumlinda mtoto. Akiwa huko, mambo ya ajabu yanaanza kutokea. Akihisi hofu, Rachel anaamua kurudi nyumbani tu. Akiwa nyumbani, Rachel anapata tena matukio ya kutisha ambapo anateswa na uwepo wa yule mwanamke mzee anayefanana na mchawi.
Shindwa kuvumilia usumbufu huo tena, Rachel anachagua kumsubiri Johnny mbele ya ghorofa lao. Baada ya kusubiri kwa muda, hatimaye Johnny anafika na kumuuliza kwa nini yuko nje. Rachel anamwambia Johnny kuwa amekuwa akitishwa na umbo la ajabu. Johnny kisha anaingia ndani ya ghorofa kutafuta uwepo wa kiumbe hicho. Wakati akiangalia huku na kule, Johnny anashtushwa na sauti iliyotolewa na kasuku wake kipenzi. Kwa msukumo wa ghafla, Johnny anampiga ndege huyo na kumuua papo hapo. Anahuzunika sana kwani kasuku huyo alikuwa zawadi ya thamani kutoka kwa marehemu mama yake. Rachel kisha anaanza kumweleza Johnny kuwa amekuwa akitishwa mara kwa mara na mwanamke mzee kama mchawi ambaye anaonekana kila mahali anapoenda, kuanzia chumba cha Ellie hadi kwenye vioo vya nyumba yao na hata kwenye duka la vifaa vya watoto. Si Rachel pekee anayekiri hayo. Johnny naye anakiri kwa Rachel kuwa aliona umbo lile lile la kichawi bafuni. Johnny kisha anachukua kile kitabu cha nyimbo za kubembeleza cha Vivian na kumwonyesha Rachel, akimuuliza ikiwa yule mwanamke mzee kwenye kitabu anafanana na umbo ambalo amekuwa akiliona. Rachel anashituka kwa sababu umbo lililopo kwenye kitabu linafanana sawa sawa na kiumbe cha ajabu ambacho kimekuwa kikimtesa. Johnny anaamini kuwa umbo hilo ni mchawi, kisha anapata wazo la kukitupa kile kitabu akitumaini kuwa mchawi huyo ataacha kuwatisha. Usiku huo, Johnny na Rachel wanaamua kulala pamoja na Ellie katika chumba chao ili waweze kumweka chini ya uangalizi wao. Wakati kila mtu akiwa amezama katika usingizi mzito, ghafla sauti ya mtoto akilia inasikika kutoka sehemu fulani. Johnny anaamka na kufuata sauti hiyo ya kilio cha mtoto bila kujitambua. Akiwa bado nusu usingizi na hajajitambua kwa kamilifu, Johnny anasahau kuwa Ellie amelala naye pamoja na Rachel. Katika hali hiyo ya kutojitambua, Johnny anaendelea kutembea hadi anafika kwenye eneo la takataka. Inatokea kuwa kilio hicho kinatoka kwenye kile kitabu cha nyimbo za kubembeleza ambacho Johnny alikuwa amekitupa. Anapokiokota kitabu hicho, kilio kinanyamaza mara moja. Siku iliyofuata, Johnny anakikagua kitabu hicho kwa ukaribu zaidi na kugundua kuwa kina michoro mingi ya watoto pamoja na picha ya mchawi na mwanamke mrembo. Wakati huo huo, chumbani, Rachel amelala na Ellie. Ellie anaendelea kulia, hivyo Rachel anajaribu kumtuliza. Bila kujitambua, anaanza kuimba sehemu ndogo ya ule wimbo wa kubembeleza. Anasikia sauti ya mwanamke mwingine akiimba wimbo ule ule. Anapogeuza macho yake kwa muda mfupi tu, Ellie anatoweka ghafla na namna ya ajabu. Akiwa na hofu, Rachel anaangalia ndani ya blanketi ambapo anaona kitu cha kutisha. Akiwa na kiwamo, Rachel anaruka kutoka kwenye blanketi na kumkuta Ellie amelala hapo akiwa amefunikwa tu na shuka.
Siku hiyo, Johnny anaamua kumpeleka Ellie nje kwa matembezi ili Rachel aweze kupumzika kidogo. Lakini badala ya kupumzika, Rachel anaenda katika hospitali ya wagonjwa wa akili kumtembelea dada yake Vivian. Rachel anataka kuuliza moja kwa moja kuhusu kile kitabu cha nyimbo cha Vivian. Vivian anaanza kusimulia hadithi yake. Mwanawe Zachary alichukuliwa na yule mwanamke wa kwenye kitabu. Jina la mwanamke huyo ni Lilith. Kulingana na hadithi, Lilith alikuwa mwanamke wa kwanza kuumbwa na Mungu ili awe mwenza wa Adamu kabla ya Hawa kuumbwa. Mara nyingi walitumia muda pamoja katika bustani ya Edeni, lakini kwa sababu Lilith alikuwa na utashi mkubwa na alikataa kumtii Adamu, waligombana kila mara hadi mwishowe Mungu akamfukuza Lilith. Lilith kisha alitangatanga jangwani na katika kukata tamaa kwake alilala na mbwa mwitu. Kutokana na hili alizaa watoto, lakini wote walikuwa na ulemavu wa ajabu. Akiwa amevunjika moyo na uzao wake usio wa kawaida, Lilith alianza kuwa na wivu na chuki dhidi ya watoto wa Adamu ambao walizaliwa wakiwa wazima na wenye afya. Kwa sababu hiyo, alianza kuteka nyara wazaliwa wa Adamu kizazi baada ya kizazi. Watoto wa Adamu waliobaki walisali kwa bidii ili Mungu amwangamize Lilith. Akisikia maombi yao, Mungu alimtupa Lilith kuzimu ili asiweze tena kuiba watoto wa Adamu. Hata hivyo, kwa siri, kabla ya kutupwa kuzimu, Lilith aliunda wimbo wa kubembeleza wenye uwezo wa kumuita arudi katika ulimwengu wa wanadamu. Kupitia wimbo huu, bado angeweza kuteka nyara watoto hata akitokea kuzimu. Kila mara mama anapomwimbia mtoto wake wimbo huo, Lilith anakuja na kumchukua mtoto huyo na kumpeleka katika ulimwengu mwingine. Siku moja, Vivian alikipata kile kitabu cha Lilith. Akivutiwa na vitu vya kale, Vivian alinunua kitabu hicho na kuanza kumwimbia Zachary. Matokeo yake, Lilith alimteka Zachary na kuweka mwili bandia mahali pake. Vivian anaamini kuwa Kuwa Zachary bado yuko hai katika ulimwengu wa Lilith. Vivian na mumewe waliwahi kujaribu kumwokoa, lakini kwa sababu Lilith alikuwa na nguvu sana, mumewe aliuawa na kumwacha Vivian akiwa amechanganyikiwa na kufungiwa hospitali ya akili. Sasa, kwa sababu Rachel amemwimbia Ellie wimbo huo, Lilith atakuja hivi karibuni kumpeleka katika ulimwengu mwingine. Vivian anamuonya Rachel kwamba anaweza kumsaidia, lakini ikiwa tu Rachel atakubali kumtoa hospitalini hapo.
You have to get me the fuck out of here.
Mahali pengine, Johnny ambaye alikuwa amesema mapema kuwa anataka kumpeleka Ellie matembezi, anaenda kanisani. Huko anakutana na rabi wa Kiyahudi anaitwa Rabi Simovitz. Kusudi la Johnny kuja ni kuuliza ikiwa kuna njia ya kufukuza mapepo. Kwanza anaelezea kila kitu kilichomtokea, kuanzia usumbufu uliosababishwa na yule mwanamke wa ajabu hadi yule mchawi. Simovitz anatambua haraka kuwa kiumbe kinachomtesa Johnny na familia yake ni Lilith. Vivian pia alikuwa amekuja kumwona Simovitz na kumweleza kuhusu matukio yanayofanana na ya Johnny. Hata baada ya kusikia hadithi ya Johnny, Simovitz anampuuzia Lilith akisema ni hadithi tu za kufikiri. Hisia kukatishwa tamaa kwamba Simovitz amekataa kumsaidia, Johnny anaamua kurudi nyumbani.
Are legends, fables used for.
You told Vivian when she came to you looking for answers?
Johnny anashtushwa kukuta mfereji wa bafu unatiririsha maji. Anamweka Ellie haraka sakafuni na kwenda kufunga mfereji huo, lakini akiwa ndani anateswa tena na yule mchawi. Wakati Johnny akiwa amezidiwa, Ellie anafikiwa na kiumbe mwenye sura ya mtoto mwenye vichwa viwili. Kiumbe huyo anaangusha chombo cha maua kwa makusudi, akitawanya vipande vya kioo kando ya Ellie. Kwa udadisi, Ellie anaokota kimoja cha vipande hivyo na kujikata mkononi. Kilio cha maumivu cha Ellie kinamfanya Johnny kuwa na hofu kuu wakati akimtafuta. Wakati huo, Rachel anawasili nyumbani akiwa na Vivian. Rachel anamuuliza Johnny kwa nini alidiriki kumwacha Ellie peke yake. Johnny anapigwa na butwa kumwona Vivian akiwa na Rachel na ni wazi kwamba hapendezwi na uwepo wake. Johnny anasisitiza kuwa Vivian ni mwenda wazimu na anataka kujua kwa nini Rachel amemleta nyumbani kwao. Rachel anaeleza kuwa amemleta Vivian kwa sababu Vivian anajua jinsi ya kumwokoa Ellie. Kwa shingo upande, Johnny anamruhusu abaki. Kitu cha kwanza ambacho Vivian anamuomba Rachel afanye ni kufunika vioo vyote nyumbani, akieleza kuwa vioo hufanya kazi kama milango ya Lilith kuingia katika ulimwengu wa wanadamu. Vivian pia anawaagiza Rachel na Johnny kumchunga Ellie kila wakati, akionya kuwa Lilith au watumishi wake wanaweza kutokea wakati wowote. Ghafla, Johnny anapokea simu kutoka kwa mfanyakazi mwenzake wa Rabbi Simovitz, Rabbi Cohen. Rabbi Cohen ni mtaalam anayeshughulikia masuala ya kishirikina kama vile kupagawa na kutoa pepo. Johnny anaombwa kwenda kukutana naye mara moja.
For this address?
Akiwa huko, Rabbi Cohen anaeleza kuwa kuna matambiko matatu ambayo Lilith lazima ayakamilishe ili kumteka nyara mtoto. Tambiko la kwanza ni kuimba wimbo wa kubembeleza ambao unawaita watumishi wa Lilith, mchawi na yule pepo anayefanana na mtoto mwenye vichwa viwili anayejulikana kama Lilim. Tambiko la pili linahitaji dhabihu ya damu ya mnyama. Tambiko la tatu ni dhabihu ya damu ya mtoto. Mara yote matatu yakikamilika, mlango wa Lilith kuingia kikamilifu katika ulimwengu wa wanadamu utafunguka. Cohen anabainisha kuwa tambiko la kwanza na la pili tayari yameshakamilika. Rachel ameshaimba ule wimbo na kifo cha kasuku wa Johnny kinahesabiwa kama dhabihu ya damu ya mnyama. Ni tambiko la tatu pekee ambalo halijakamilika. Cohen kisha anampa Johnny maneno ya kufukuza pepo na kumwelekeza awashe mishumaa mitakatifu. Kabla Johnny hajaondoka, Cohen anamuomba amwachie kile kitabu cha nyimbo ili akilinde kuzuia wengine wasiteswe na Lilith huko mbeleni. Johnny kisha anaharakisha kurudi nyumbani.
Will Lilith be driven from your home? Take this.
Nyumbani, Rachel na Vivian wanaendelea kulinda Ellie. Rachel anasinzia. Wakati huo, yule Lilim anaanza kumkaribia Ellie. Kwa bahati nzuri, Rachel anaamuka na kumbeba haraka Ellie anapoanza kulia tena.
What happened, baby?
Akisikia kilio cha Ellie, Vivian anakuja haraka kumsaidia kumtuliza Rachel, kisha anaomba ruhusa kwenda bafuni, akimwomba Vivian amlinde Ellie kwa muda. Akiwa bafuni, ghafla Rachel anasikia wimbo wa kubembeleza wa Lilith.
Is everything okay?
Anafuata sauti hiyo na anashtushwa kugundua kuwa Vivian ndiye anayewimba. Imefichuka, Vivian anakusudia kumrejesha Zachary kutoka kwa Lilith, lakini ili kufanya hivyo, Vivian lazima aingie katika ulimwengu wa Lilith. Njia pekee ya kufika katika ulimwengu wa Lilith ni kwa kumwita, kwa sababu Lilith anapoitwa, mlango kati ya walimwengu hufunguka. Katika wakati huo, Vivian angeweza kupita na kuingia katika himaya ya Lilith kumtafuta Zachary. Hata hivyo, ili kufungua mlango huo, Eli lazima atolewe dhabihu. Vivian ameahidi Rachel kuwa atamrudisha Zachary na Eli. Inakuwa wazi kuwa kila kitu kilikuwa sehemu ya mpango wa Vivian tangu mwanzo. Yeye ndiye aliyetuma kile kitabu cha nyimbo kilicholaaniwa kwa Rachel, akijua kuwa Rachel hatimaye angewimba wimbo huo. Pia alitegemea kuwa Rachel angemtafuta hospitalini, jambo ambalo lilimpa Vivian nafasi ya kumrubuni ili amlete nyumbani. Sasa akiwa ndani ya nyumba ya Rachel, Vivian yuko tayari kukabiliana na Lilith na kumchukua Zachary. Anayafanya haya yote kwa ajili ya kumpata mwanaye tu. Kwa ajili ya tambiko la mwisho, Vivian anaukata mkono wa Eli ili matone ya damu yake yaanguke sakafuni. Kwa kufanya hivyo, matambiko yote matatu yanakamilika na njia ya Lilith kuingia katika ulimwengu wa wanadamu inafunguka. Rachel akijaribu kwa kukata tamaa kuzuia hili, anamshambulia Vivian.
Back to your psych ward. I'm not crazy.
Tayari umeshachelewa. Lilith amewasili nyumbani kwa Rachel na kumchukua Eli mara moja hadi kwenye ulimwengu wake. Vivian hatimaye anafanikiwa kuingia katika ulimwengu wa Lilith kupitia kioo. Kwa kutotaka kuwa peke yake katika ulimwengu ule mwingine, Vivian anamvuta Rachel naye ili aweze pia kumtafuta Eli na Zachary. Mara tu wanapowasili, Rachel anashambuliwa na Lilith, lakini Vivian anamwokoa haraka. Vivian anaeleza kuwa sasa wako ndani ya nyumba ya Lilith ili kumpata Eli, Rachel lazima amwite. Anapofanya hivyo, wanasikia kilio cha Eli na kufuata sauti hiyo mara moja. Ndani ya nyumba ya Lilith wanagundua watoto wasiohesabika ambao wametekwa nyara. Akijitahidi kusikiliza kwa makini, Rachel anafanikiwa kutofautisha sauti ya Eli, anamkimbilia na kujaribu kumchukua. Lakini Lilith anatokea na kumnyakua Eli kutoka mikononi mwake. Rachel anajaribu kupigana, lakini Lilith ana nguvu sana. Vivian anaingilia kati akimshambulia Lilith na kufanikiwa kumwokoa Eli. Anamkabidhi Eli kwa Rachel akimhimiza akimbie, huku yeye akijitoa mhanga ili kuwaokoa. Wakati huo huo, Johnny anarudi nyumbani na anaanza kufanya tambiko la kufukuza pepo kwa mshumaa mtakatifu, akisoma maneno ambayo Cohen alimpa. Rachel anasikia sauti ya Johnny akisoma maneno yale na kufuata sauti hiyo. Hatimaye anapata njia ya kurudi nyumbani kwao.
Oh my God.
Lakini hatari haijaisha. Lilith anawaandama Rachel na Eli kufukuza Lilith. Rachel na Johnny wanasoma maneno yale ya kufukuza pepo pamoja na hatimaye wanafanikiwa kufukuza Lilith.
Mwanzoni wanashangilia kuamini kuwa Eli ameokolewa, lakini Rachel anagundua haraka kuwa mtoto aliyemshika mkononi si Eli bali ni mwanaye Vivian, Zachary. Hili linakuwa wazi anapoona alama ya kuzaliwa kwenye shingo ya mtoto huyo, kitu ambacho Eli hakuwa nacho. Inaonekana Vivian alimbadilisha Eli kwa makusudi na Zachary ili mwanaye aokolewe kutoka kwa Lilith, jambo ambalo linawaacha Rachel na Johnny wakiwa wamevunjika moyo.
Oh my God.
Katika onyesho la mwisho, Johnny anaonekana akikutana kwa siri na mmoja wa wasaidizi wa Cohen. Amemwomba amuibie kile kitabu cha nyimbo kilicholaaniwa kwa Cohen. Inafunuliwa kuwa Johnny na Rachel wanapanga kurudi katika ulimwengu wa Lilith kumwokoa Eli. Kutoka hapa, uwezekano wa aina mbili unapendekezwa: ama Rachel atambadilisha Zachary kwa Eli au atatafuta mtoto mwingine kumtoa ili amrudishe Eli. Jambo moja ni la hakika, Rachel na Johnny hawataacha chochote mpaka wamwokoe mwanao, na hapo ndipo hadithi inapoishia.